Mambo vipi Mtanzania, wewe ambao unafuatilia sports hapa nchini na nje ya mipaka ya Tanzania, habari yako, uko hali gani? Lakini nikujuze hii ni Mashuishi TV masaa 24 tukizungumza michezo, Mashuishi TV the brand of East Africa. Lakini pia nakujuza kwamba kombe la AFL Africa Football League tayari katika hatua ya nusu fainali ambao wameweza kupita ni Mamelodi Sundowns, huku Al Ahly aliyemtoa Simba Sports Club akiwa ametolewa nje kwa goli la ugenini ambalo ndilo lilomtoa Simba Sports Club. Kwa hiyo watu wamefika mbali zaidi kusema Simba na Al Ahly ni hali moja, kwa sababu wote wametolewa kwa goli la ugenini. Lakini pia hapa nchini Tanzania vilabu vya mwaka ambavyo vinagombea kuwa klabu bora barani Afrika vimeweza kutajwa hapa, ambapo ni Club of the Year, ambapo wanakuambia kuna Belouizdad, kuna US Alger, kuna ASEC Mimosas, lakini kuna Al Ahly FC, kuna Raja Casablanca, kuna Wydad Athletic, kuna Mamelodi Sundowns, lakini kuna Marumo Gallants, kuna Esperance Tunis, kuna Young African. Habari njema kwa Tanzania ni baada ya Young Africa kuwa nomini katika vilabu bora barani Afrika, ambapo Simba Sports Club ameweza kuwekwa pembeni, kwa maana kati ya klabu kubwa barani Afrika Young Africa imekuwa nominee of the Club of the Year man. Lakini pia moja kati ya mdau hapa nchini Tanzania ambaye mara kadhaa amekuwa akizungumza michezo kwa maana ya uchambuzi, Jemedari Saidi au Binti Kazumari, Voice of Voices kutoka EFM, ameweza kushusha nondo zake kuzungumzia klabu hizi ambazo zimekuwa nomini katika kutajwa kuwa klabu bora barani Afrika. Young Africa kutoka Tanzania naye ameweza kutajwa, na Morocco zimeweza kutajwa mbili, ambapo ni Al Ahly, ni Raja Casablanca na Wydad. Lakini pia Misri ni timu moja ambayo ni Al Ahly, lakini pia Tunis ni Esperance Tunis. Lakini kuna South Africa Mamelodi Sundowns, wakali hao ambao walimtupa pembeni mzee wa makombe miaka yote Al Ahly kutoka Misri, ambapo akamtoa kwa aggregate ya 1-0 ambapo alifungwa akiwa nyumbani kwake. Lakini pia Jemedari Saidi ameweza kuzungumza kitu gani ambacho mara kadhaa amekuwa akiponda sana Young African, hususani pale inapokuwa inatajwa kuwa ni timu bora lakini ambayo inahusisha michuano mikubwa barani Afrika. Ameweza kuandika kama ifuatavyo. Ameweza kuandika Yanga kugombea klabu bora Afrika. Ameweza kuandika kwa kusema klabu ya Yanga ya Tanzania ni miongoni mwa klabu 10 bora Afrika zinazogombea klabu bora ya Afrika kwa msimu wa 2022 2023. Yanga walicheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika, ndiyo klabu pekee kutoka Tanzania na ukanda wa CECAFA, yani East Africa. Sidhani kama kuna mtu ana mashaka na jambo hili. Kwa walichokifanya Yanga msimu uliopita, wanastahili kuwemo humo. Nadhani hata Simba hawatasema, ila wakikaa peke yao watasema wanastahili, mabwege wale, ila tutakoma. Hongera sana klabu ya marehemu baba yangu Mzee Saidi Kazumari Mtipa. You deserve all this for your hand. Very good season 2020.
22 2023. Binti Kazumari akaweka na kichina hapa. Lakini kama unavyojua maoni ya wadau huwa hayaishii katika kusoma. Wamekuwa wakitaja nini ambacho pengine wanakizungumza baada ya Binti Kazumari huyu, au unaweza ukamuita Jemedari Saidi, mchambuzi mahiri kabisa hapa nchini Tanzania, wameweza kuzungumza kama ifuatavyo, na hapa naweza nikakupa komenti zenyewe. Ally Kamwe, moja kati ya vijana mashuhuri kabisa ambao wanafanya vizuri katika klabu ya Young African, semaji la kafu kama anavyojiita, semaji la makombe. Ally Kamwe ameweza kusema nimependa hapo kwenye tutakoma tabule, kwa maana tutakoma, manake wataongea sana Young African baada ya kuwa nomini katika vilabu 10 bora barani Afrika. Sekel Jayala ameweza kuzungumza, mbona caption ni fupi, tulishazoea kuzoea, unakuja na wakala na walaka. Mwingine akasema huyu ni Jabri Thelathi anasema pala kuna vijana wanasema huko nyuma bado hujasema, mimi huwa situmii hayo maneno. Mwingine huyu anaitwa Ari Masail anasema sasa mbona Marumo wapo lakini wameshuka daraja. Jemedari Saidi. Mwingine akasema kwani blaza, safari ya kurudi inaanza lini? Jemedari Saidi. Mwingine anasema hatutaki ongera yako. Mwingine anasema mpaka useme klabu ya mzee wako, mpumbavu nini wewe. Mwingine akasema ingekuwa Simba hapo da big team kelele zingekuwa nyingi na wewe. Anakwambia wamebakiwa na siku 3 za kutamba, wazitumie vema, kwa maana ya ligi kuu ya NBC Tanzania, ambapo dabi ya Kariakoo Simba dhidi ya Young Africa na kwenda kupigwa pale Benjamin Estate Stadium, ambapo mshindi atajulikana. Kila mtu ameisubiri kwa hamu siku hiyo. Mwingine anasema haya makolo wako wapi kule, ni uwezo wa timu, hakuna miariko. Mwingine akasema kaka, ingekuwa Simba hapo da usingeandika caption ndogo kama hiyo. Hili limeweza kuzungumzwa pia na Sekel JR. Mwingine anasema Marumo Gallants imeshuka daraja inapoatiwa. Mwingine anasema kwani mmesahau bwana wenu kwenye Super League kawekwa mpaka Inyimba na mliotamba, unashangaa kuwepo Marumo aliyekukanda. Mwingine anasema kumbe Marumo wapo bwana, hivi wapo nafasi ya ngapi katika ligi yao? Ikumbuke tu kwamba Marumo ni ligi kwenye ligi yao wako nafasi ya chini kabisa. Mwingine anasema sasa kama Marumo ambaye kashuka daraja naye yumo, tushangae nini? Nilichogundua ni kuwa hapa kuna vibonde pia wapo. Huyu ni shabiki wa Simba pasipo na shaka. Mwingine akasema klabu bora mpaka Marumo wake make kwanza ncheke. Mwingine anasema watatusumbua utopolo na ndiyo kombe lao huu mwaka. Mwingine akasema hahaha, mbona leo hujasema wewe ni sauti ya wasio na sauti, unatutetea. Huyu ameweza kuzungumza matusi kwa Jemedari Saidi, kitu ambacho haturuhusiwi kukisoma. Mwingine anasema bro, samahani, naomba nijuze kitu kati Al Ahly na Yanga na nikafanya vizuri kati yao msimu ulioisha. Jibu rahisi ni Al Ahly. Mtazamaji wa Mashwishwi TV, haya ni maoni ya baadhi ya wadau wa soka hapa nchini Tanzania ambao wameweza kuzungumza kibaga unaga baada ya Young African kutajwa kuwa katika kuwania klabu bora barani Afrika msimu 2023 2022 2023. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Endelea kuungana nasi na ni kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia nikukumbushe mtu wangu, kama unahitaji ulinzi wa biashara yako, nyumba yako, kiwanda chako na sehemu yoyote uweze kutazama kiganjani mwako, tunafunga CCTV kamera kwa bei rahisi kabisa. Cha kufanya kwenye tangazo hilo, kuna namba ya simu unapaswa kupiga na pia utapata.
Maelekezo sawa na sahihi. Naitwa Bilali, mwanaspoti wako kutoka Mashishwi TV, the brand of East Africa.